Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika wasia wa leo tutafundishana bishara za kutupeleka peponi. Kwanza, Muislamu ni afahamu kwamba kuna bisharatun amma na bisharatun khassa, bishara ya kuenea ya kwenda peponi na bishara ya khas. Ya khas wakati wake ulikwisha, ililetwa na wahi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipowabashiria wale 10 wa kuingia peponi, kuwabashiria kina Sayyidatuna Khadija. Almuhimu ni ufahamu bishara ya khas ni bishara iliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imma kwa wahi ama kwa mtume mwenyewe kukusudia kwa mtu kumweleza, kwa sababu mtume pia ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sasa tulionao ni bisharatun amma. Bisharatun amma tutaipata wapi? Ambayo ni yetu sisi tuliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Bisharatun amma tutaipata ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Hii ni bishara ya amma. Bishara ya amma ni amali ambazo kwamba tumezoekewa na Bwana Mtume Muhammad, tutakapokuwa ni wenye kuzifanya amali kama zile tunabashiriwa pepo. Fa ala sabil mithal, kwa ujenzi wa msikiti ni miongoni mwa bishara ya amma kwa kule kila anayetaka kuingia peponi ni ajitolee kuwa na uwezo ajenge msikiti. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bishara hii ni amma alisema, man bana lillahi masjidan bana Allah yudhkaru Allahu fihi bana Allahu lahu baitan fil janna, yule ambaye kwamba atakayejenga msikiti, msikiti ule ukawa unatajwa Allah ndani yake, basi Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Bimaana utakapokuwa umejengwa nyumba peponi, ni wewe utakwenda kuikaa nyumba ile, kwa sababu nyumba inapokuwa peponi ni yako. Ni kwamba yule aliyesababisha nyumba ijengwe peponi ni lazima aingie peponi, ajenge, akae kwenye nyumba yake. Hiyo ndio bisharatun amma, miongoni mwa bishara zenye kutupeleka wapi? Peponi. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi qatatin, mwenye kujenga msikiti japokuwa ni kitundu cha nyoni au cha ndege kile chenye kukaa akazaa mayai yake, basi bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa bishara tunama, na ziko nyingi sana. Sasa tuwaeleza wale wenye uwezo wa kutafuta bishara ya kuingia peponi ni kwamba ikiwa una uwezo basi patiliza bishara kama hini ambayo itakupelekea wewe kuingia peponi wakati utakapojenga msikiti. Ni wasia kwa wenye uwezo watoe mali yao wajenge msikiti ikiwa wataka pepo, kwa sababu watakapojenga wataingia peponi, kwa kuwa watajengewa nyumba peponi, na nyumba itahitaji mwenye kukaa ndani yake, na anayefaa kukaa ndani yake ni yule aliyojenga msikiti. Ni maana moja kwa moja umeingia ndani ya pepo ambayo jannatin ardhuha ka ardhi samai wal ard, ka ardhi samawati wal ard. Ni wasia, na ziko bishara nyingi ambazo kwamba za kumpelekea mtu peponi, na tutaanza kuzieleza moja baada nyingine ili tuweze kujibashiria wenyewe pepo, tuingieni peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.